Na lile bao ambalo lilifungwa basi iliweza kuzua utata. Bao hilo ukiekewa vizuri utaona hapa kuna makosa. Ilikuwa bao ambalo ilikuwa nzuri sana. Hili tu ni ile tutasema fan hooliganism na pia kutoeleweka. Refa, nianze na wewe. Enzi zako labda. Sababu shabiki ameuliza hapa, ulipiga siku gani na enzi zako kulikuwa nini? Sababu na mechi gani ambazo ulikuwa unaogopa labda mimi karefa mimi sitaki hiyo mechi.
Mechi zote ni same, mechi zote ni same. Mimi nimechezesha mechi nyingi nyingi sana, pengine mwenye anauliza hajui, nimechezesha mechi nyingi miaka nyingi. So unfortunately incidents kama hizi zikifanyika inataka shirikisho Hussein na kamati ambacho wenye wako mamlaka sasa wachukue hatua, because mambo kama haya yasipotatuliwa sasa itakuja kuwa mbaya zaidi, and especially kama fan kama yule anakuwa identified kwamba yeye ndiye analeta ukorofi, analeta mambo kwa kiwanja, inakuwa ni mambo ambayo ni unfortunate, really really unfortunate. Kwa sababu incident kama hizi zilikuwa zimetulia, so sijui kwa nini fans wanakubali. Alafu tena nimeona kwa ile video, nimeona maaskari ni wawili sijui watatu, because kulikuwa kumewekwa kiwango cha the number of policemen ambao wanakuwa katika mechi moja. I think minimum ni karibu 5. So I think pia inastahili kuangaliwa na watu kama hao wachukuliwe hatua kwa kufanya mambo ambayo hayaeleweki.
Napaswa pia wachukuliwe hatua. Picha ambazo unaziona hapa kwenye soka ya Kenya na ni picha ambazo zinaonekana pia duniani, kwenye dunia mzima. Dimba la kombe la CHAN linapaswa kuandaliwa hivi mwezi Agosti. Picha kama hizi zinamaanisha nini kwa soka ya humu nchini na pia kwa mashabiki ambao wanatazama soka humu nchini wenye siwa wale ambao si wa humu nchini? Tunaweza sema hili ni ligi ya NSL, lakini pia kuna zile picha, kuna zile ambao tunasema caption mitandaoni. Tuangalie picha nyingine. Ndio hizo picha zingine. Mashabiki pia wanavurugana na mapolisi. Angalia. Polisi ndio huyo, shabiki ndio huyo. Hakuna heshima tu, hakuna ile heshima kati ya wale walinda usalama na pia mashabiki. Inamaanisha nini kwa soka yetu pia?
Danko, kwanza ni aibu na inahuzunisha pia tukiwa na picha kama hizi kwa soka yetu ya Kenya. Ni vitu ambazo tunafaa kutafuta njia kuzitatua, lakini kama ukiangalia picha hii waona ni polisi wanasumbuana na mashabiki. Natarajia season ikianza kulikuwa na mafundisho ya mastewards, lakini ukiangalia hapo ndani swali ni mapolisi kama mapolisi wamepewa funzo gani kuweza kuhandle mafans, kwa sababu Danko, mimi nimekuwa pale stadium, unapata kuna wale mapolisi wanajua kuhandle fans, kuna wale pia kidogo mafans wakizidi unga wao wana retaliate. Lakini pia tunafaa tujiulize swali moja Danko, shida kubwa hutokea wapi? Kwa sababu shida kubwa hutokea kwa tatizo ya saa zingine mafans kutokubaliana na uamuzi wa referee na nini na nini. Ukiangalia kama NSL, angalia marefa wajalipwa, wanashinda wakisumbua shirikisho walipwa hata kama ni mechi moja, wako na madeni. Sasa unapata si ati nakubaliana na vita kama hizi kwenye stadium, lakini mtu asipolipwa kuna urahisi mkubwa sana huyo referee kuweza kuhongwa na kuamua mechi iishe jinsi ambavyo anataka. So tena ni challenge kwa shirikisho. Kwanza tuhakikishe marefari wetu wamelipwa. Ya pili tuhakikishe security yetu, both stewards na police wanaelewa kazi yao pale ndani ya stadium. Alafu ya tatu, picha kama hizi unaziona vizuri sana, unaweza identify huyu ni fulani, huyu ni fulani, huyu ni fulani. Wachukuliwe hatua Danko, kwa sababu wao wasipochukuliwa hatua, nini inanizuia mimi Jumamosi tukicheza na Gor Mahia referee afanye mambo yake, mimi niingie tena nilete vurugu? Kama huyu kuchukuliwa hatua, mimi kesho pia naweza fanya hivyo. Sisemi nitafanya, lakini ni kuleta tu mfano na kuonyesha. Lakini mtu akichukuliwa hatua, kuna fan mwingine kama mimi mahali, itakuwa ni onyo kwake. Kumbe fulani anaweza chukuliwa hatua. Kwa sababu kupiga polisi ama tu raia yoyote ni makosa kwenye constitution ya Kenya, na hatua wachukuliwe hatua na wapelekwe kotini. Mtu asijishikilie na timu aseme sijui Migori ni Danko, ukiwa na makosa wewe, tunatoa City Star kando, wewe pambana na hali yako.
Kocha, kuna